Shalom, shalom, shalom. Naweza ukaona hapa tumetandaza nyasi. Hizi nyasi unaweza dhani ni uchafu. Hapana, si uchafu, ni kwamba tumefunikia matofali ambayo tumekwisha yafyatua. Tumefunika hivi ili yasije kupasuka. Tunamshukuru Mungu wa madhabahu ya washindi, yeye Mungu anatutendea mambo makubwa. Katika kanisa la madhabahu ya washindi Mungu yupo, anafanya njia mahali hapana njia. Naweza ukaona vile Mungu alivyoweza kutenda. Hizi ni sadaka watumishi wa Yesu Kristo wameweza kujitoa, wameweza kuwekeza fedha zao kwa ajili ya Mungu, wameweza kufanya mambo haya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana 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 watumishi katika madhabahu hii. Hakika kazi hii Mungu ataikumbuka maisha yao yote. Mungu awabariki kwa sadaka za muda. Mungu awabariki sana sana sana. Kwa kweli tunamuona Mungu, Mungu anayetenda mahali hapa. Mungu hakika ni mwaminifu. Uwanja umetapakaa matofali. Yote hii ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naweza ukaona matofali tupu. Mungu wa mbinguni hakika yeye yupo mahali hapa, aliyesema kwamba mwezi huu ni mwezi wa uwezekano, ni hakika tunauona unawezekana. Hakika Mungu yeye ni mwaminifu, yeye ni wa haki. Mungu, tunamshukuru Mungu katika madhabahu ya washindi. Hii madhabahu imebeba historia kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi wamefunguliwa vifungo, watu mbalimbali, viongozi wa kike wa kiume wamefunguliwa vifungo waliokuwa wametekwa na madhabahu za giza. Hakika wameweza kufunguliwa. Katika madhabahu hii kuna ishara na maajabu. Wewe uliye mbali ukiamini yote yanawezekana. Kuna watu wamefunguliwa wakiwa Ujerumani kupitia madhabahu hii. Kuna watu wengine wameenda mbali sana kupitia madhabahu hii, vifungo vinaondoka kupitia madhabahu hii. Mungu akubariki, endelea kujiunganisha, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii tunalotumia ni Washindi Officialmedia. Tunapatikana Kaduda, Katoro, Geita, Tanzania. Karibu katika madhabahu hii, amini katika madhabahu hii, Mungu yupo. Anasema katika Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 15, macho yake masikio yake yako tayari kusikia na kufanya katika madhabahu hii, maana ameyaketisha, ameketisha uwezekano. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Sawasawa na Mithali 10 mstari wa 8, mwenye akili atasikia, nawe ukawe miongoni mwa wenye akili, na Mungu akubariki. Shalom, shalom.